Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah yeye ambaye tunamtaka msaada usiku na mchana na tunajikinga kwake kutokana na shari ya nafsi zetu. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, yule ambaye aliongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huyo hatopata wa kumpoteza, na yule ambaye aliyepotezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huyo hatopata wa kumuongoa. Nashahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo wangu unathibitisha na ulimi ukitamka kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na ni mmoja miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Maula tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da al-isti'adha wal basmala, yaqulu wa huwa asdaqul qailin wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wa qala ta'ala Hamim tanzilu lkitabi min Allahi alazizi alhakim. Na ianzia hii aya ya pili. Mwenyezi Mungu anafungua sura hii kwa kuanzia kwa hurufu ya muqatta, hurufu ya mkato. Kila siku kwenye hutuba zetu tunapenda kukumbusha Waislamu kwamba waachane na yale mambo ya bid'a, wale wanawachuoni wa bid'a ambao wanazifasiri hizi aya za mwanzo mwanzo. Wengine wanasema kwamba hii Hamim ni jina la Mtume Muhammad. Waachane na tafsiri kama hizo. Hizi herufi za kimkato ni hurufu, wanawachuoni wa tafsiri wanasema Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik, Mwenyezi Mungu ndio anajua muradi wa hizi aya. Ziko aya nyingi, Alif Lam Mim, Kafu Ha Ya Ain Sad. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii tanzilul kitabi min Allahi al-azizil hakim. Maneno haya ya kitabu hichi Qur'an ni kutoka kwa mwenye hekima mwenye nguvu Jalla waala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuonesha kwamba Qur'ani ni maneno kutoka kwake, maneno ambayo hayana shaka ndani yemo. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ndiyo dictionary au kataloge kwa lugha nyingine ambayo wanasema ndugu zetu. Na tulipofeli sisi Waislamu duniani ni pale ambapo maisha yetu tulitaka tuishi maisha ambayo sisi wenyewe tunajipangia. Ndio maana Waislamu wengi tukafeli, tukaiacha kataloge ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini laiti tungeifata kataloge ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi tungeishi katika dunia kwa usalama mpaka kwenda kwetu makaburini tungekuwa salama, mpaka tukaingia ndani ya pepo salama. Lakini kwa kuwa tumeipuuza katalogi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maana leo majanga yanatupata usiku na mchana. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tukufu ndiyo kitabu ambacho ukitafuta kila jambo ambalo unalolitaka wewe utalikuta ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema tanzilul hakim, tanzilu minallahi alazizil hakim.
Maneno haya ni kutoka kwa mwenye hekima, mwenye nguvu. Ukitaka aya za kuishi na mke wako ziko ndani ya Qur'an. Ukitaka aya za kuishi wewe na familia yako, wewe na majirani, wewe na ndugu zako, watu ambao msiochangia kabila, ukizitaka aya zipo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu akatuletea Qur'ani hii na akaileta dunia, lakini akatuonesha mkitaka kunusurika na dunia hii ni lazima muishi hivi ninavyotaka mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yangu ndugu zangu Waislamu, nilikuwa nimepangilia khutba yangu itakuwa Silatur Rahim, ambayo naona nitaileta kwenye khutba ya pili, kuunga udugu au udugu ni hazina yetu. Hii nitaileta katika khutba ya pili, lakini acha nizungumzia kwenye khutba ya kwanza kutokana na matukio ambayo yako yanatokea hivi leo. Na hivi ndio ilikuwa desturi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anazungumza kutokana na matukio ambayo yako yanatokea duniani, na sisi tuzungumzie matukio ambayo yanatutokea leo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa tukiifata Qur'ani vilivyo, tukiiweka Qur'ani kwenye majumba yetu, tukiiweka Qur'ani mbele yetu, bila shaka tutaishi salama katika dunia hii. Lakini mwanadamu anataka aishi anavyotaka yeye, na ndio maana majanga kila siku, kila usiku na mchana tunapata majanga. Ndugu zangu Waislamu, majanga ambayo yako leo duniani kote mnayaona, hususan tunaigusia nchi yetu ya Burundi. Tuzungumzie ndani ya nchi yetu ya Burundi ambayo majanga leo, kuna ndugu zetu wanahama kutokana na maji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni masikitiko makubwa, mtu amejenga nyumba yake ya milioni zaidi ya 800, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu zake analeta mvua, mito inajaa, bahari inajaa, mtu anaiama nyumba yake ya miliari, alafu anarudia nyumbani Buyenzi, kwenye nyumba ya kuchangia, choo cha kuchangia. Hii ni mitihani ambayo inatupata ndugu zangu Waislamu. Tunatakiwa tutanabai, tunatakiwa tutanabai. Kuna nini? Ni nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuandalia huko baadaye? Ni lazima tukae tunafikiria ndugu zangu Waislamu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatobadilisha hali ambayo ipo kwa watu, hali iliyoko kwa watu, matatizo ambayo watu wanayapata duniani, matatizo ambayo watu wanayapata katika nchi ya Burundi, majanga, misukosuko tofauti, hata yughayiru ma bi anfusihim, mpaka kwanza watu wa Burundi wabadilishe nafsi zao, nafsi zao zibadilike, zimwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la, na Mwenyezi Mungu akiitaka adhabu kwa mja yoyote, kwa kaumu yoyote, kwa watu wowote, wallahi ataileta adhabu, fala maradda la, hakuna yeyote ambaye anaweza akaizuia adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu anayo majeshi mbinguni na ardhini, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hekima. Ndugu zangu Waislamu, matukio ambayo yanayotokea leo hivi sasa yote Bwana Mtume aliyatabiri toka huko mwanzo huko, aliyatabiri na akatuelekeza, akatuonesha kwamba ikiwa tutakwenda kinyume na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ndiyo itakuwa sababu ya sisi kupata majanga, matatizo usiku na mchana, kama vile leo jinsi tunavyopata matatizo katika nchi yetu ya Burundi. Leo hata kula baadhi ya watu wanakula ngunga moja. Watu tunalia njaa usiku na mchana, Mara utasikia leo dola imepanda, na kila hela ya kigeni kila siku ikibadilika tu, na hali ya uchumi unabadilika ndani ya nchi. Watu wanapata matatizo, watu wanapiga kelele kwa matatizo. Lakini je, suala la kujiuliza, haya matatizo ambayo tunayapata leo, tatizo ni kitu gani? Tatizo ni nini? Ni sababu gani? Tunatakiwa turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipomaliza kuwasalisha masahaba wanafunzi wake, akawageukia akawaambia, ya ma'shara almuhajirin, enyi muhajirina, watu wa Makka. Wakati huyo masahaba wameshashinda vita, wameshapigana vita, wameshapata tabu, wameshateseka. Ndugu zangu Waislamu, wengine wameshakufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanapoteza maisha kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawageukia akawaambia, khamsun idha btulitum, mambo matano nyie masahaba, kuna mambo matano ambayo mtakapojaribiwa kwayo. Masahaba ndugu zangu Waislamu, kipindi hicho walikuwa ni wakomavu, walikuwa na imani ya dini. Mwenyezi Mungu awaridhie masahaba. Mtume akawaambia mambo matano masahaba mtakapojaribiwa kwayo, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, lakini mimi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam najikinga kwa Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mambo hayo matano yakija uko yakija yasikukutini nyie masahaba mgaliki hai. Ya subhanallah, angalia Mtume alivyokuwa na mapenzi kwa masahaba, anawaambia kwamba kuna mambo yatakuja, kwa hiyo mimi namuomba Allah mambo hayo yakija, kwa sababu yatakuwa ni mambo mazito, namuomba Mwenyezi Mungu yasikukutini hai, mwe mmeshatoka katika dunia, kwa sababu itakuwa ni fitina ya hali ya juu. Khamsun idha btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, najikinga kwa Mwenyezi Mungu yasikukuteni mko hai masahaba zangu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa anajua ambayo atakayotokea, kama vile alivyomsifu Mwenyezi Mungu ndani ya Suratu Najm akasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bwana Mtume alikuwa azungumzi maneno ya matamanivu ya kujitakia, maneno ya kwenye vijiwe, migahawa, fikra ambayo itakayokuja yeye anazungumza. Hapana, alikuwa anazungumza maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa anazungumza mpaka afunuliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mambo matano ndugu zangu Waislamu yatakapofika, namuomba Allah asikujaribuni na mambo hayo, muwe mmeshaondoka katika dunia hii. Akasema jambo la kwanza, pindi watu watakapofanya maasi, watu watakapofanya maasi, ndugu zangu Waislamu, alafu maasi hayo hata yuulinu biha, alafu maasi hayo wakayatangaza dhahir shahir, wakawa wanayatangaza maasi waziwazi. Jambo la kwanza, watu wakapofanya maasi alafu maasi wakayatangaza wazi wazi, kama vile leo tunavyoona dunia imebadilika. Leo mwanamke ndio anakuwa silaa ya kutangaza hata biashara. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanamke leo ndio anakuwa silaa ya kutangaza biashara, na ndio fitina ambayo leo imetukumba. Leo tutapata majanga makubwa ndugu zangu Waislamu ikiwa tutarejea kwa Allah. Mwanamke ndio silaa. Wa magharibi wamemfanya mwanamke kuwa ndio sehemu ya kutangazia biashara. Hata ukiingia kwenye viona mbali, kwenye mitandao, kwenye internet, ukifungua tu anakuja mwanamke anakuchekea. Mwanamke ndio sehemu ya biashara. Sasa Mtume yote haya aliyatabiri, mtakapofanya maasi mkaanza kuyatangaza maasi hayo, kama jinsi mnavyoona leo nchi zote za magharibi zinakubaliana kwamba mwanamume na mwanamume waoane, Mwanamke na mwanamke waoane. Maasi yanatangaza wazi wazi, yanatangazwa wazi wazi. Ndugu zangu Waislamu, yatakapofikia hayo, Allahu akbar, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaleta majanga ambayo Mwenyezi Mungu hatovumilia, lazima atatupiga kwa makombora yake tofauti. Na Mwenyezi Mungu ana majeshi wengi. Miongoni mwa majeshi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile mnavyoona anavyofanya, anaiamrisha bahari ipasuke, anaiamrisha bahari ivimbe na kughirikisha mali za watu na kughirikisha watu. Hao wote ni majeshi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni message Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutumia ili tupate kurudia kwake. Ikiwa kwamba hamtorejea kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibuni kwa vitu tofauti, atakuleteeni njaa kama vile tunavyolia leo katika nchi yetu, tunavyolia, kila mtu leo analia krize krize krize, mpaka mtoto mdogo, mpaka mtoto mdogo analia krize. Unajifikiria huyu mtoto hajakuwa na masuhulia yoyote, lakini analia krize. Haya ni matatizo ndugu zangu Waislamu, ni kwa sababu maasi yetu yamechupa mipaka. Ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majanga ambayo tunayapata ni kutokana na yale ambayo yaliyochuma mikono yetu. Ndugu zangu Waislamu, namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kutokana na madhambi yangu, pia na nyie mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, kwa hakika yeye ni Ghafurur Rahim. Ashukuriwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, illa fashafihim at-ta'un. Maasi yakiendelea, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atakuleteeni mpaka maradhi ya mlipuko, maradhi ya mlipuko, maradhi ambayo hata huko kabla hayakuwepo hayo maradhi. Wal auja'u allati lam takun fi madat, mambo tofauti ya majanga ambayo huko kabla yenu hayakuwepo, ndugu zangu Waislamu. Walam yankusu almikyala walmizan illa ukhidhu bisinin. Katika mambo matano nitazungumzia haya mawili, nende kwenye hutuba ya pili. Walam yankusu almikyal walmizan, na watu wafanya biashara watapofanya ughishi, utapeli katika mizani yao, katika kuwapimia watu, illa ukhidhu bisinin, Mwenyezi Mungu atatuadhibu kwa ukame. Tukifanya utapeli, udanganyifu kwenye hata biashara, Mwenyezi Mungu atatuletea ukame. Wa shiddatil mu'na, au katika riwaya nyingine wa shiddatil mauna, na atatuletea matatizo kem kem. Wa jauri sultan alaihim, au wajuri sultani alaihim. Tukiendelea kufanya maasi, Mwenyezi Mungu atatuletea viongozi ambao tunafanana nao. Waislamu, tukiendelea, Mwenyezi Mungu atatuletea viongozi ambao tunafanana nao tabia, na ndio hali ambayo iko leo. Kwa sababu ya maasi yetu, hata viongozi wetu ambao wanatutawala, kila tukipiga kelele, wakitoa sheria, sheria inakuwa ni sheria ya kutuadhibu. Kama vile mlivyoona hapa, ilikuja sheria wafanya biashara wote namba 60, watu ambao walikwenda ukubwani kupiga kuomba msamaha, hakuna kuonewa huruma. Wajauri sultani alaihim, kwa kuwa nyinyi ni wabaya, Mwenyezi Mungu anakuletea viongozi wa aina yako wewe mwenyewe. Ikiwa kwamba hatutorejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya matatizo ambayo yanapita, majanga ambayo yako leo ni mawaidha, ni message kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anataka tumrejee. Hii hali sio hali ya kawaida. Tukitizama nyumba za ndugu zetu zilivyozama, sio hali ya kawaida. Mwenyezi Mungu anataka turejee. Akaendelea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Anatueleza kwamba mkiendelea kufanya maasi, Mwenyezi Mungu atakuleteeni ukame wa mvua, mvua hazitonyesha, na zikinyesha mvua zitanyesha mvua za maangamizi, zitakuja mvua za kutuangamiza. Akamalizia kwenye hadithi hiyo katika kipengele cha tatu, anasema walaula albahaim, na laiti wasingekuwa wanyama, lam yumtaru, laiti wasingekuwa wanyama, kuku, ndege, kondoo, mbuzi, hata mvua tonya tusingepata kwa maasi yetu. Jifikirie Waislamu, tuna maasi ya kiasi gani mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunyima mvua? Na ni kweli maasi hapa yamejaa, hasa katika miji yetu ambayo ni miji inasifika kwa miji ya dini. Ukiichunguza Buyenzi kuna maasi kem kem, ukichunguza Buterere yake kuna maasi kem kem. Kila siku tunapenda kuwaambia Waislamu, ikiwa kwamba hatutotanabai, wallahi adhabu ambayo Allah atatupiga ni kubwa huko mbele. Tumeshawaambia Waislamu, mnawapangisha mpaka mashoga kwenye majumba yenu, kuna mashoga Waislamu, mnapangisha mashoga, watu ambao wanafanya vitendo vya kaumu Lut mnawapangisha, watu wanaleta hatari kwenye mujitamaa wetu, nyewe Waislamu mnawapangisha mashoga. Watu wanapanga kwako na unajua kwamba hawa watu wanafanya vitendo viovu vichafu, watu wanaingiliana nyuma, mwanamume na mwanamume wanaingiliana nyuma, lakini wewe kwa kuwa ikifika mwisho wa mwezi anakupatia pesa 200,000 300,000, unarizika. Haya maasi yote ndio sababu ya tunapata majanga. Ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila hivyo wallahi tutapata shida sana. Tutatafuta aliyeturoga, kumbe ni sisi wenyewe tunajiroga. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Waislamu, wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha masahaba Madina huko zama zilipokuwa kabila mbili za Al-Aus na Al-Khazraj, kila kabila ilikuwa inajisifu au kila kabila ilikuwa inajiona kwamba yenyewe ni bora kuliko kabila nyingine, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataka waache hayo. Jambo la ukabila ni jambo la hatari, jambo libaya ambalo linasambaratisha. Mwenyezi Mungu akawakumbusha maswahaba, shikamaneni katika kamba moja na wala msitofautiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da, na kumbukeni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi mlipokuwa maadui, faallafa baina qulubikum, lakini Mwenyezi Mungu kwa Uislamu huyu akakuunganisheni mkawa kitu kimoja, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwan, mkawa ndugu. Ndugu zangu Waislamu, na wakati huyo mlikuwa mmeusogelea moto, karibu na moto, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuepushini na moto huyo. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazibainisha kwenu aya zake ili mpate kuongoka. Ndugu zangu Waislamu, mada ya kuunga udugu. Udugu ndugu zangu Waislamu ni kitu adhimu. Udugu ndiyo hazina yetu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaonesha jambo la kukata udugu, qati'u rahim, kukata udugu ni kitu kimoja cha hatari sana, ni kitu kimoja cha hatari ambacho haya matatizo yote tunayapata ni kwa sababu ya matatizo ambayo tuko nayo ndani ya majumba yetu. Na hili ni tatizo ambalo liko hapa kwetu Buyenzi, kukata udugu. Leo baba mkubwa asemeshani na baba mdogo. Leo mtoto wa baba mkubwa hawazungumzi na baba mdogo. Ndugu zangu Waislamu, tutapona majanga ikiwa tukiishi kwenye maisha haya ambayo yako kinyume na Uislamu? Hatutopona ndugu zangu Waislamu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi yake kutoka kwa Abu Huraira Anasema walladhi nafsi biyadihi, namuapa yule ambaye nafsi yangu iko ndani ya mikono yake, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, Waislamu hamtoingia peponi, hamtopata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtoamini mpaka kwanza muwe na mapenzi. Kwa maana ya kwamba dalili za uaminifu, ndugu zangu Waislamu, ni lazima kwanza tupendane sisi Waislamu, tupendane sisi Waislamu, tusichukiane, tusihusudiane. Mtume akatuelekeza, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Islam, yeye ndio alikuwa tabibu wa umma huyu, alikuwa anajua kuutibu. Akatuelekeza, awala adullukum au hal adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nikuonesheni jambo ambalo nyewe Waislamu mkilifanya litakupelekeeni kuwa na mapenzi baina yenu. Akasema Mtume, afshu salam bainakum, zagazeni amani baina yenu. Waislamu, ikiwa tutazagaza upendo baina yetu, basi hii ni moja miongoni ambayo itatupelekea kuingia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala yamurru muslimun ala muslimin ghariban au qariban illa alqa salamu alayhi, asisubutu ndugu yake Muislamu kupita au kuwapita Waislamu sawa wa karibu au wa mbali au mgeni, maadamu huyu ni Muislamu, isipokuwa tangaza amani baina yao, zagaza amani baina yao, kitu ambacho Waislamu tumekosa kwenye majumba yetu. Leo majumba yetu tuna matatizo kwa sababu tunazungumza kila siku kwa sababu ya hizi nyumba hizi nyumba ambayo mzee fulani aliacha, mzee Ramadhani, mzee Rashidi, mzee Saleh aliacha. Leo imekuwa ndio fitna katika mji wetu huyu wa Buyenzi. Waislamu turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wanakaa bila kuzungumza, mnakata udugu kwa sababu ya majumba, mnakata udugu kwa sababu ya nyumba. Waislamu wallahi, hata wazee ambao walijenga hizi nyumba walitamani waishi ndani yemo milele, lakini ilifika siku Mwenyezi Mungu akawaondoa duniani na sisi tutaondoka. Waislamu, zagazeni amani baina yenu, msikati udugu kwa sababu ya pesa, msikati udugu kwa sababu ya mali ya mirathi, msikati udugu kwa sababu fulani anaishi mimi sina. Tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuchukiane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio Uislamu unatutaka. Watu wasipendane kwa sababu ya maslahi ya dunia, hapana. Watu wapendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Uislamu unatutaka hivi. Leo makesi ni mengi Waislamu, matatizo tunayo ni mengi. Serikali inapata matatizo, viongozi wa kidini wanapata kesi usiku na mchana, eti kwa sababu baba aliacha kiwango fulani cha pesa au nyumba kadhaa. Sasa watu hawataki kugawa mirathi, inakuwa ni vita, na wengine kuwaonea hata ndugu zao. Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu. Wengine kudhulumiana. Hayo majumba ambayo mnadhulumiana Waislamu, wallahi wale ambao walizitafuta nyumba hizo hawako duniani na wewe utakufa. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, fallahu azza wa jalla ja'ala ifsha'u salam sababan lilmahabba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kuzagaza amani, kutakiana usalama ni moja miongoni mwa kukuza mapenzi. Kutakiana amani na salama ni moja miongoni mwa kukuza mapenzi. Walmahabbata sababan lilkamali dini wal iman, na mapenzi ndiyo sababu ya kukamilika dini na imani. Ikiwa Waislamu hawatapendana, basi imani yao itadhoofika. Tusikati udugu, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amemlani, hamtaki mtu mwenye kukata udugu. Ndugu zangu Waislamu, anasema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahima. Yule ambaye anataka kipato chake kikue, yule ambaye anayetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie milango yake ya baraka ya riziki, falyasil rahima, aunge udugu, asikati kidugu. Usikati kidugu na ndugu zako kwa sababu ya nyumba. Usikati undugu na ndugu zako kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Hapana. Akasema Ali ibn Hussein alipomnasihi mtoto wake, watu wema walivyokuwa hivi, alipomnasihi mtoto wake anamwambia, anasema Ali ibn Hussein anasema annahu qala liwaladihi, anasema ya bunayya la tasbahanna qati'u rahim, ewe mwanangu usiwi ni mwenye kukata udugu, usikati udugu. Fa inni wajadtuhu mal'unan fi kitabillahi fi thalathati mawadhi, kwa hakika mimi katika kupekua ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimekutana sehemu tatu kwamba mtu mwenye kukata udugu analaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tusikati udugu kwa sababu ya hizi pesa ambazo tumeachiwa, wazee wetu wametuachia, kesho na sisi tutaziacha. Wewe ni baba mkubwa, wewe ni kaka wa familia, usiwaonei watoto, usiwaonei wadogo zako kwa sababu baba alikufa mapema akakuachia majukumu wewe, ukataka sasa kuwaonea ndugu zako, ukala vya kwako na vya kwao ukala. Unalaaniwa ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu na turejee kama tunataka majanga haya yaondoke kwetu sisi Waislamu katika miji yetu ya Kiislamu. Kwanza tuunge udugu, alafu tuoneane huruma sisi kwa sisi, tusihusudiane, tusichunguzane. Maana kuhusudiana ndiyo sababu ambayo inapelekea kuchunguzana mpaka kurogana, ni kwa sababu ya kuchunguzana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuunge udugu na tuzagaze amani baina yetu. Matatizo ambayo tuko nayo katika miji yetu ni matatizo mengi, tunatakiwa tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengine Mwenyezi Mungu atatuonea huruma ikiwa tukimlalamikia, ikiwa tukikaa chini tunamlilia. Haya matatizo yako yanazidi duniani, mko mnayaona Waislamu, matatizo ambayo yako yanazidi ndani ya nchi yetu. Leo ukilala, leo ukiamka unasema afadhali ya jana. Hii ni message kutoka kwa Allah. Mwenyezi Mungu anatukumbusha, Mwenyezi Mungu anataka tuwe na umoja, tusikati udugu, kwa maana kukata udugu ni moja miongoni mwa sababu za kudhoofika. Na hili jambo aliwasihi hata maswahaba radhiyallahu anhum walipokuwa hata katika vita ya Badri, alipowaambia wa atiu llaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Mwenyezi Mungu anaonesha umoja kwamba kuachana, ikiwa mkiachana basi hata nguvu ambazo mko nazo kwenye familia zitaondoka. Ikiwa tukikata udugu, yale mapenzi yataondoka. Ndugu yangu Muislamu, msaidie ndugu yako. Utakapomwona ndugu yako ameanguka, muinue wewe. Utapomwona ndugu yako amefeli, muinue. Kufeli kwa ndugu yako isiwi ni sababu ya wewe kumcheka. Kufeli kwa ndugu yako isiwi ni sababu ya wewe kumcheka. Ndugu zangu Waislamu, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha miujiza yake.
Majumba ya kifahari ambayo yamejengwa kwa thamani kubwa, yote Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake anazamisha. Leo watu ambao walikuwa huko leo wanakuja kubanana kwenye nyumba za Buyenzi na kuchangia choo kimoja. Hii ni message, huu ni ujumbe kutoka kwa Allah. Na pengine kuna mtu alitoka Buyenzi anakashifu, bakieni huko na nyumba zenu za urithi, bakieni, sitorudia huko. Lakini mwisho wa siku mtu Mwenyezi Mungu analeta mtihani pale pale ambapo alikuwa anapakashifu ni sehemu ya urithi, kile choo cha kuchangia, Mwenyezi Mungu analeta mtihani na anarudia yuko. Huu ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Na sisi ambao hatujapata mitihani, tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge na mitihani hii, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu itakapokuja mitihani, wallahi mitihani haimtazami mcha Mungu. Gharka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haimtazami mcha Mungu wala muovu. Ikija gharka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inawakumba wote, inawakumba wacha Mungu na waovu wote. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna alkadhibin. Suratul Ankabut. Hivi wanadhania watu kwamba tumewaumba tu alafu tutawaacha hivi hivi bila kuwapa mitihani? La, walaqad lamul qasam na qad ya tahqiq, hata wale ambao walikuwa kabla yao tuliwapa mitihani. Limadha ya Rab? Ili tuwaone wale ambao waliamini ukweli wa kuamini na wale ambao ni waongo, wanafiki, alkadhibun, wote tuliwapa mitihani. Kwa hiyo na mitihani na sisi itatujia, lakini tukitaka tuifaulu mitihani, ndugu zangu Waislamu, ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujikosoe matatizo ambayo tuko nayo, tujikosoe, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juzi juzi tulikuwa na mgeni mtukufu hapa, tuliishi naye, tukala naye, lakini alipoondoka tu basi kila wenye vimada wakarudi kuwa na vimada tena. Waislamu tunataka kucheza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unagusa tope alafu unanawa, kisha unagusa tena tope, kisha mnataka tupone majanga. Tumeishi na Ramadhani, mgeni mtukufu, tumemwomba Mwenyezi Mungu msamaha, tukambembeleza Mwenyezi Mungu, alafu baada ya Ramadhani kuondoka tukarudia kwenye maasi, alafu mnataka Mwenyezi Mungu haya yavumilie. Ndio maana Mwenyezi Mungu ataivimbisha bahari, itatukumba sisi wote, itatuangamiza. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kama hii. Waislamu, kwa kumalizia hotuba yangu, nitapenda kukumbusha jambo ambalo ni muhimu kwa Waislamu wote kutokana na masiku ambayo tuko nayo hivi sasa. Nadhani bila shaka mkitazama tarehe ni miezi miwili sasa baadaye tutaingia kwenye ibada ya kuchinja. Kwa hiyo tungewakumbusha wale Waislamu ambao wako na uwezo, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafungulia, wajiharakishe haraka kwenda kufanya ibada ya hija ili waweze kutuombea dua katika nchi yetu, waweze kuomba dua haya majanga ambayo tunayapata, Mwenyezi Mungu huenda akatuonea huruma kwa kuinua mikono huko mbele ya Al-Kaaba. Mjiharakishe kwenda kujiandikisha wale ambao wako na uwezo, kwa sababu zinabaki ni siku chache. Nendeni wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaruzuku, nendeni mkafanye ibada ya hija. Namsalia Bwana Mtume kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba amani na salama. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba amani na salama ndani ya nchi yetu. E Mwenyezi Mungu, tukinge na majanga ambayo yanatokea hivi sasa. E Mwenyezi Mungu, tusamee madhambi yetu. E Mwenyezi Mungu, tunakubembeleza, tukulazimishi, tunakuomba tuhurumie waja wako, tukinge na moto wako. Miili yetu haiwezi ikavumilia jahannama. Mwenyezi Mungu tukinge, tuepushe. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba riziki ya halali, turuzuku riziki ya halali na ile ya haramu tuepushie.
Mwenyezi Mungu aongoze vijana wetu wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu ongoza shababa almuslimin. Mwenyezi Mungu aongoze shababa almuslimin. Mabinti wetu wa Kiislamu tunakuomba waongoze ya Allah. Mwenyezi Mungu tupe nguvu za kukuabudu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu turuzuku nguvu za kukuabudu ya Rabbal Alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.